Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo mkusanyiko wa matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatua TV tuko nawe sambamba kuhakikisha unafahamishwa na kujulishwa matukio yote hayo punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa bado. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe katika ulimwengu wa YouTube account yetu, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu unaweza ka like pia, jina ni Hatua TV. Moja kati ya kauli ya kibabe sana ambayo management ya Konde Gang wameitoa leo hii ni moja kati ya tamko ama tuseme ni tishio kwa wasanii wengine kuhusiana na Harmonize. Sasa hapa ndo nilipokuja kuamini kwamba nguvu kubwa ya Konde Gang saizi ipo kwa CEO wa Konde Music Worldwide ama CEO wa recording label hiyo ambaye ni Harmonize. Sasa wengi tumezoea kuona kauli nyingi anazitoa Jembe ni Jembe, ndiye amekuwa msemaji sana na amekuwa akitoa kauli za kuhusu ama kuhusiana na Harmonize. Safari hii imekuwa tofauti bwana Chopa. Ehe, kaamua kutoa neno, kazungumza neno ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuja kutuaminisha sasa kwamba kuna jambo zito na kubwa zaidi ambalo wanakuja nalo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza ameposti picha mbili inaonyesha moja akiwa yeye pamoja na Jembe ni Jembe, nyingine akiwa Chopa, nyuma pale namuona Sam Chaupole, alafu kupembeni namuona Harmonize na moja kati ya yes na Zuu, lakini pia pamoja na bwana Jembe ni Jembe nyuma kule akiwa amembeba Zuu Konde. Katika caption ndipo alipokuja kutisha watu wengi sana. Alisema hivi: kama ulikuwa unaisubiri Ramadhani iishe ili utoe wimbo wako, tafadhali ni bora utoe sasa hivi, maana the next will be the history. Elephant ama tembo anakuja, save my words, utanishukuru baadaye. Akatagi Konde Gang, akamtagi Jembe ni Jembe. Harmonize akaja kucomment pale chini akasema, say no more big boss, I am coming back again, kwamba usiongee sana boss, narudi tena. Jembe ni Jembe akasema power and greatness in one photo, akimaanisha kwamba nguvu pamoja na ukuu ndani ya picha moja. Hii inakuja muda mchache sana mara baada ya Harmonize kutangaza rasmi kwamba ameingia Zanzibar ambako atashuti video 5 akiwa na director Kenny, na hizo video zote zitafanyika nchini Zanzibar, na ame share picha tofauti tofauti akiwa maeneo tofauti tofauti ya kufurahi na kujidai katika visiwa vya Zanzibar, na huko pia ameonyesha wazi kwamba ni kwa namna gani amejipanga na anakuja kivingine. Tumezoea Jembe ni Jembe anazungumza na huwa yuko committed sana na posti zake. Leo hii tunamuona Chopa ambaye na yeye ni sehemu ya management ya Harmonize, ndio watu ambao wana manage Harmonize, hasa Chopa TZ, yeye ndiye official manager wa Konde Music Worldwide basically kwa Harmonize. Sasa tunapoona kauli kama hii Chopa anaitoa, ina maana ni kauli ama ni kauli ya moja kwa moja ya Konde Gang, kwa sababu wao ndio wasemaji wakuu na wao ndio wanaiongoza Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kwenye hii kitu ni kwamba kufanya kazi kama timu kuna manufaa makubwa sana, kwa sababu hii inakuja, wanatishia kuja na nyimbo 5 ambazo tayari video zimeshashutiwa ama zinashutiwa huko Zanzibar, wakati Harmonize anaendelea kufanya vizuri sana na wimbo wake wa Single Again, ambako Audiomack Weekly Top 100 ya wiki hii imetoka ikiwa na nguvu katika nchi zaidi ya 15 hivi. Ni nchi nyingi sana Audiomack ambazo zimefanya vizuri. Kwa mfano nyimbo yake ya Single Again huko Audiomack Malawi imeshika namba 1, Zimbabwe imeshika namba 5, Zambia imeshika namba 2, South Africa, I mean South Sudan imeshika namba 2 kwa maana ya Sudani ya Kusini, lakini Sudani ya Kaskazini ambayo inajulikana kama Sudan imeshika namba 4, wakati Saudi Arabia imeshika namba 10 na Uturuki imeshika namba 30. Tukija Sierra Leone ni namba 6, tukija Ufaransa ni namba 45, tukija Ubelgiji Belgium ni namba 41, tukija Netherlands ni namba 41, tukija Sweden ni namba 20, tukija Ireland ni namba 68, tukija Uchina Ni namba 41. So tutakuja kugundua Afrika inafanya vizuri, bara la Ulaya inafanya vizuri, lakini pia na Asia inafanya vizuri vile vile. Hakuishia kwenye Single Again ile ile ya kwanza, bado pia Harmonize ameonyesha moyo wake wa kujali na kuthamini kiu ya mashabiki yake, maana alitoa acoustic ya Single Again nyingine tena. Sasa hii ndio imekuwa kubwa na kuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kwanza ameongeza mistari Single Again ya kwanza na Single Again ya pili ambayo ni acoustic, hii ameiongezea mistari kwa maana ya lyrics zimebadilika, zimeongezeka nyingine, na humu ndio ameenda wazi kabisa kwamba hii mistari imeonyesha dhahiri kabisa iliyoongezwa ni kwa ajili ama ni mahususi kabisa kwa Kajala Frida Masanja, kwa sababu kwanza ameweka wazi kabisa kwamba kwenye hii lyrics amezungumzia mpenzi aliyekuwa naye, kwamba alijihisi fahari kuwa naye na alijihisi furaha kumrudisha na kumuita mpenzi wake wa maisha. Alimtambulisha kwa marafiki zake, washikaji zake, na anasema walimuita shemeji, lakini kumbe alikuwa anamchezea mchezo. Alikuwa pale kwa sababu ya fame na pesa, kwa maana ya umaarufu na fedha, lakini baada ya kupata alivyovitaka akaondoka. Na anasema ni aibu kwake kwa sababu imeshajulikana kwamba anacheza na hisia za watu kwa sababu ya fedha na umaarufu. Ni ujumbe ambao watu wengi wakasema moja kwa moja hapa Kajala amekuwa attacked na inamhusu moja kwa moja, lakini ni sehemu ya mafanikio makubwa ya Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again ambao kama nilivyokujulisha umekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa matarajio ni kuona hii project ambayo anakuja nayo ni project ambayo kaisafiria mpaka Zanzibar na amesema amewekeza na amesema atakaa pale siku 10 akishuti video 5 akiwa na director Kenny. Kwa lugha nyepesi tunaweza tuka conclude ama tukaweka hitimisho kwamba kwa sasa director Kenny ni kama ndiye official director wa Harmonize. Tunajua wamefanya kazi wote akiwa WCB, na sasa wanakutana tena kufanya kazi pamoja akiwa Konde Music Worldwide na yeye akiwa ni CEO. So ni mafanikio makubwa, lakini pia ni watu ambao wana historia kubwa kwa sababu wote walikuwa chini ya management moja na walivutana kwenda kufanya kazi huko, na leo hii kila mmoja yuko sehemu yake, lakini bado kushirikiana kuko pale pale na maisha mengine yanaendelea. Tunaweza tukajifunza kitu kwamba brotherhood ina nguvu zaidi kuliko pesa ama kitu chochote kile. So binafsi nasubiri kwa hamu kuona hiyo project. Je, unahisi Harmonize anawatisha wasanii wengine? Kwa sababu kauli aliyoitoa maneja wake ni kama ya kutoa alert hivi kwamba oya, hey, jamani kuweni makini, tunakuja kwa mara nyingine tena ama tunakuja kivingine tena. Unahisi kuna msanii yoyote ambaye anaweza akatetemeka na ujio wake Harmonize kwa kauli ambayo manager wake ameitoa, au ni kawaida kwa wasanii kutoleana maneno ya namna hiyo na mambo kadha wa kadha? Binafsi nasubiri majibu yako, acha kwenye ulimwengu wa comment hapo, nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.